في الحديث الذي أخرجه مسلم أن رجلا، kwamba kulikuwa na mtu marra bighusni shajaratin fi dhilli tariq, kuna mtu ambaye amepita njiani akakuta kuna tagaa la mti ambao ulikuwa umeanguka, mti mkubwa umeanguka, na mti ule kwa sababu ni mkubwa umekatika ukaanguka, ukawa ni sababu ya kuziba njia ya watu ambao wanaopita. Bwana yule akasema, la unahiyanna hadha an tariqi almuslimin la yu'dhihim, nitaliondoa tagaa hili ambalo limeanguka katika mti, la unahiyanna, litaliondoa tagaa hili ambalo limeanguka hapa njiani, an tariqi almuslimin, iliyoko katika njia na barabara wanaopita waislamu, la yu'dhihim, isije ikawaudhi. Asema katika hadithi hii aliyopokea al-Imam Muslim, fashakara Allahu lahu faadkhalahu aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala akashukuru ile amali ambayo ameifanya, bimaana annahu jaza, na ikawa jaza yake annahu adkhalahu aljanna, alimuingiza peponi. Sasa angalia amali moja ambayo tukiangalia katika mizani ya a'mal, sisi tukiona kawaida amali yasir, amal tuiona sisi kwamba ni ndogo, hafifu. Ukiwaambia pengine uweke katika mizani utasema hii amali ya kawaida. Amali ya kwamba unaona mti umeanguka njiani ukauondoa kwa nia ya kwamba usiudhi waislamu, usiwapinge waislamu njiani, wewe ukauondoa. Amali hii maa sighari hajmi, pamoja na udogo wake wa katika mizani, sababu ya huyu muislamu kuingia peponi katika mizani ya Allah subhanahu wa ta'ala ya a'mal. Na huu ni mfano mdogo wa kuonesha mambo ambayo muislamu hafai kuyafanyia mzaha, hafai kuyafanyia upuzi. Hata kukaona wewe ni jambo dogo ukapita ukaona hili ni jambo dogo halina neno, wacha mimi nielekee zangu msikitini kule nenda kuchukua thawabu zaidi. Lakini hili ambalo pengine umelipita ndilo huenda likawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Ndio asema Mtume alayhi salatu wasalam, aljannatu aqrab ila ahadikum min shirakin alayhi, pepo ni karibu zaidi na mmoja wenu kushinda shirak an-na'l, ni as-sayr alladhi yurbatu bihi an-na'l ala dhahri al-qadam, ni ule uzi unaofungwa juu ya viatu. Zamani viatu vao walikuwa wakivivaa vinafungwa na zile kamba, kama vile leo tuna zile kamba, lakini ingawa leo kidogo mambo yamebadilika, yamekuwa mazuri zaidi. Lakini zamani walikuwa wanazifunga na kamba na uzi, zinaitwa shirak an-na'l, jam'uhu shuruk. Kwa hivyo hii ndio ilivyo pepo kwa mwanadamu. Hadithi iliyopita tulisoma Mtume alayhi salatu wasalam fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari min hadith Abi Hurairah anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala hujibat an-nar, muttafaqun alayhi, hujibat an-nar, hujibat al-jannatu bil makarih wa hujibat an-nar bishahawat. Katika lafzi ya Muslim, huffat al-jannatu bil makarih wa huffat an-nar bishahawat. Pepo tumeona kwamba barabara yake ni nzito, lakini pepo hiyo hiyo ambayo at-tariqu ilayhi shaq, barabara ya kuingia pepo hiyo ni ngumu na ni nzito, atuambia Mtume alayhi salatu wasalam, pepo hiyo iko karibu na wewe Muislamu kushinda kiatu chako. Pepo iko karibu, namna ilivyo karibu, na hii ni qurb, wanasema wanazuoni qurbun ma'nawi, ni ukaribu wa kimaana, iko karibu sana na mwanadamu Muislamu kushinda kiatu chako namna kilivyo karibu na wewe. Kwa maana ya kwamba kuna amali nyingi sana ambazo unaweza ukazifanya nyepesi, wewe unaziona kwamba ni ndogo, zinaweza ikawa ni sababu za kukutia peponi. Na kinyume chake anasema wanaru mithlu dhalik, moto nao kadhalika ni hivyo hivyo. Kuna amali ambazo unaweza ukazipuza, lakini huenda ikawa ni sababu za wewe kuingia motoni. Na huo ni mfano wa kwanza tumetaja min a'mali salihah. Twende katika mfano wa pili. Fi alhadith alladhi akhrajahu al-Bukhari min hadith Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi hii mashuhuri wengi wetu tuijua, kwamba anna rajulan marra bikalbin, bwana mmoja alipita akamuona mbwa ambaye yakulu thara min al'atash, mbwa huyu namna kiu kilivyokuwa kimembana na kilivyomfika katika koo yake na mwili wake, namna ilivyomshinda mpaka mwisho ameamua kula mchanga. Yakulu thara Min al-atash, kwa sababu ya kiu. Bwana yule katika hadithi ambayo katika riwaya zingine za Bukhari na Muslim kadhalika zimekuja ni ndefu, yeye baada ya kumaliza kunywa maji akasema laqad balagha hadha al-kalb min al-atash ma balagha bi, na yeye alikuwa na kiu kadhalika kama vile yule mbwa. Akaona pahali kuna kisima cha maji, akashuka akatoa hofu yake akanywa maji. Alipotoka akamwona mbwa naye kadhalika yalhath, anatoa pumzi, anapumua kwa nguvu na anatoa sauti namna vile kiu kilivyombana. Kwa hivyo akasema na huyu mbwa naye kile kiu kimemvama kama kilivyonivama mimi. Kwa hivyo faja'ala fa akhadha khuffahu faja'ala yaghrifu lahu, akatoa ile hofu yake ambayo yeye alikuwa ameifanya ile hofu ndio kama hii glass ya kutekea maji, akachota maji kwa ile hofu yake, ile vile viatu vya ngozi ambavyo vinavaliwa, unaweza ukaswali navyo, zile khofaini zinajulikana. Kwa hivyo akachukua ile hofu akawa anachota nayo maji, akawa akampa yule mbwa, anachota maji akimpa yule mbwa, akamchotea maji akampa, fa arwah fa arwah, paka kashiba. Aliposhiba anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa ghafara Allahu lahu, katika riwaya fa shakara Allahu lahu, mwisho anasema fadakhala aljanna. Ikawa hiyo ni sababu ya kuingia peponi. Amal ya ihsan ila alhayawan, kumfanyia ihsan mnyama. Mnyama ukamfanyia ihsan, mpe maji, mpe chakula mnyama, ukamwona kuna paka nje amekaa, namna njaa ilivyombana, kiu kilivyombana katika mwili wa mnyama yule, ukamwonea huruma, yuko pale nje kwako nyumbani, ukaingia ukamchukulia chakula, ukamchukulia maziwa, ukamletea maji. Amali hii yasir ambayo wewe waiona kwamba ni jambo la kawaida halina maana, lakini lilikuwa ni sababu ya mtu kuingia peponi na Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe madhambi. Limadha? Lianna aljanna aqrab ila al-insan min shiraki na'li, sababu pepo iko karibu na wewe kushinda kiatu chako. Wewe pengine hujazingatia au bado hujafahamu namna ilivyo karibu pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bihadha al-amal yasir, bihadha al-amal al-khafif, bihadha al-amal alladhi yakunu hajmuhu saghiran, dakhala hadha al-insan jannat Allah tabaraka wa ta'ala fi jannati al-khuld. Kadhalika mfano mwingine wa tatu katika sunna min sunna nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Aisha inda al-Bukhari wa inda Muslim aidan, anasema Umm al-Mu'minin Aisha, jaat imra'atun miskina, alikuja mama mmoja maskini, wa ma'aha ibnataiha, bibi huyu alikuja pamoja na binti zake wawili, amewabeba, amekuja nao pale. Amebisha nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, akafungua Ummul Mu'minin Aisha, akamwangalia, akaona mwanamke maskini anahitajia, anataka msaada, ana haja, ana njaa. Akachukua Ummul Mu'minin Aisha katika chakula kilichomo kule ndani nyumbani, nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam, asema fa'ataituha, nikampa thalatha tamrat, nikampa tende tatu nikampa yule mwanamke ambaye maskini. Asema baqiyat ma'a ju'iha, akaondoka pale na njaa yake bado inamkaba yule mama. Falamma jaa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam aliporudi, qassat ummul mu'minin Aisha hadhihi alhikaya lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam hikaya hii, haya yaliyotokea na haya aliyoyaona mbele ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha qad awjaba laha biha aljanna, inna Allaha qad awjaba laha biha aljanna. Kwa tukio hilo, kwa sadaka hiyo, kwa khairi hiyo aliyoifanya huyo mama, Allah azza wa jalla amekwisha kumwekea pepo kwamba ni wajibu, lazima ataingia. Hadha al-amal alwahid, amali moja peke yake amefanya mama huyu. Hadhihi daraja min at-tadhhiya, kiasi hiki cha kujitolea mhanga, mama akabaki njaa ili watoto wake wapate tende ya ziada. Mtume alayhi salatu wasalam yakul awjaba Allahu laha biha aljanna. Haya, na je aliyotoa tende hii Madha laha? Kadhalika laha alkhair alkathir amama Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni a'mal, mifano ayuha alikhwa katika sunna za Mtume alayhi salatu wasalam zinabainisha anna aljanna aqrab ila ahadina min shiraki na'lihi, pepo iko karibu na mmoja wetu kushinda uzi wa viatu ulivyo karibu. Fayambaghi lilmuslim, kama alivyosema al-Hafidh Ibn Hajar, inapasa na inabidi muislamu ni lazima afanye bidii katika jambo la khairi, hata likiwa ni dogo hilo jambo usilifanyie zuhudi, antatia, usifanye zuhudi katika kulitekeleza jambo hilo. Huyu ameingia peponi bisababi madha? Bisababi izalati adha an tariqi almuslimin, kwa sababu ya kuondoa udhia katika njia ya Waislamu. Fakana sababan lidukhulihi aljanna. Tusiende katika upande mwingine kule, tutakwenda mbali katika kuzungumzia wale wanaoweka udhia hasa fi tariqi almuslimin, katika barabara za Waislamu na barabara za watu. Usiende katika wale ambao wanaofanya udhia kwa jirani wao wenzao, wale wanaofanya kila aina ya adha na kila aina ya albaliya li almuslimin wa fi turuqi almuslimin, na katika majumba ya Waislamu, na kufanya udhia hapa na kufanya udhia kule. Huyu hapa ataka kujenga, lakini kujenga kwake kule majirani wenzake wale wote waliomzunguka anahakikisha kwamba wote wameudhika, mpaka ile nyumba anayojenga ikimalizika wote washamaliza kumwombea yale ambayo wamemwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mjalie, Mwenyezi Mungu mjalie, Mwenyezi Mungu mjalie. Bisababi madha? Bisababi annahu yabni albayt. Badala ya kwamba mambo haya pengine yalikuwa ni sahali, kama kulikuwa kuna udhia wowote wa ujenzi ule au wa kupitisha mambo yale, ilikuwa ni sawa Waislamu kila mmoja kwenda kumtaradhi mwenziwe, basi mimi ndugu yako Muislamu nimefanya bidii au nimejaliwa kidogo kupandisha ukuta huu au kuinua ukuta huu au kusukuma ukuta huu hapa na kuondoa ukuta huu pale. Mtake Muislamu mwenzio radhi jirani kwa sababu ya kuondoa udhia. Mwambie kutakuwa na fujo hapa, gota gota, kutakuwa na kuanguka anguka kwa vitu hapa, lakini almuslimun fi baadhi alamakin au fi baadhi almawatin wanapuza mambo kama haya. Na pengine labda ilikuwa kule kwenda kumuondolea ule udhia, na udhia huu pengine umeusababisha wewe mwenyewe, mbali na kwamba kuna ajiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile radhi ambayo utakayoisimamisha na uhusiano mwema baina ya majirani itakuwa ni jambo lililo na mizani kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na thawabu. Ingawa leo Waislamu wanayapuzilia mbali mambo haya na kuona kwamba ni mambo hayana maana. Almuslim la yubali. Yule wa pili naye dakhala aljanna bisababi madha? Alihsan ila alhayawan. Leo Waislamu wanasubiri waje wafundishwe na wasiokuwa Waislamu mambo ambayo yamewekewa anwani ya animal rights, suala ambalo amelifundisha akalihimiza na akalisisitiza kiongozi wa umma huu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Ati leo mpaka Waislamu waje wakumbushwe na Nasara, waje wakumbushwe na ahlu almilal ghairi alislamia, watu wa mila zisizokuwa za Waislamu, waje wawaambie kwamba kuna haki ya mbwa, kuna haki ya paka, kuna haki ya kuku, kuna haki ya mbuzi na wengineo na wengineo. Kul hadhihi alhayawanat قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالإحسان إليها، وقد أمر النبي صلى الله عليه وسلم بالإحسان إليها. Mpaka katika kuwachinja wale wanyama Mtume akatufundisha, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha, waliyuhidda ahadukum shafratahu waliyurih dhabihatahu. Kitu gani tena tunasubiri? Tuletewe kutoka nje, tuletewe kutoka kwa nani na fulani na alan na mwingine, aje atuambie eti kuna kuwafanyia wanyama haki zao. Haki gani? Na Mtume alayhi salatu wasalam ashatupa ma fihi alkifaya fi islamina. Aina alqusur ya ikhwan? Upungufu uko wapi? Uko kwa Waislamu wenyewe, hawajasoma. Hawajasoma dini yao kujua huquq, hata si huquq. Uislamu umetagua neno ambalo ni bora zaidi kuliko huququl hayawan.
Umechagua neno la al-ihsan ila al-hayawan, ipi ambayo ina bora zaidi? Huquq al-hayawan au ihsan ila al-hayawan? Lafdhi ya Mtume alayhi salatu wasalam ablagh, ina balagha zaidi na ina maana kubwa zaidi na ina fadhila zaidi kuliko kusema huquq al-hayawan. Huquq al-hayawan utasimama katika mambo ya wajibu peke yake, maana yake ni obligation. Lakini ihsan ablagh kwa sababu unakwenda unapiga hatua mpaka kufanya mambo ambayo si wajibu wewe kuyafanya, lakini yafanye, mfanyie yule mnyama ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, mfanyie ihsani. Kumpa mbwa au kumpa paka aliyoko barabarani maji hujaambiwa kwamba ni wajibu, lakini ihsan ukitumia lafzi ya huquq alhayawan au alhuquq alhayawaniya, ukitumia lafzi hiyo mtu atakwambia si lazima kumpa yule paka maji au kumwangalia huyo mbwa, si lazima. Sah, si lazima, lakini lafzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama afdal wa ablagh wa aula. Ndio maana hiki kipengee kikawa ni sababu ya Muislamu kuingia peponi. Aqrab ila aljanna min shiraki ahadikum, hadhihi aljanna ya ikhwan. Na huyu bwana akaingia peponi, akamlisha, akampa mbwa maji. Na ndio maana utakuta kuna baadhi ya nchi kama kule Turkey hakuna masala ya kwamba kuna paka wanazunguka barabarani, hakuna, kwa sababu wanashughulikia, wamefahamu masala haya katika mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo wanafanya bidii. Wale mapaka wale wanaozurura barabarani wanaitwa stray cats, wanaozurura barabarani wanawatengezea vijumba. Kuna vijumba ambavyo vinatengenezwa katika kila mtaa, watu wanajitolea, wanatengeneza nyumba za mapaka, wanaweka katika baada ya kila masafa wanaweka kijumba ambacho ndani wanaweka maji, wanaweka chakula. Paka yoyote anayezurura barabarani anaingia pale katika nyumba ile, anakula, anakunywa, anafanya, anapata mahitaji yake. Ikifika jioni analala. Kama kuna mvua ana pahali pa kulala. Jua hali imemzidi ngumu ya harara, anaingia katika kile kijumba amelala. Majanan wanatengeneza, wala hawangoji hukuma kuwafanyia, wala hawangoji nani, khairat za Waislamu wanawafanyia wale wanyama, kwa sababu ya kuelewa ihsan ila alhayawanat. Haikukalifu kitu, lakini huenda ikawa hiyo ni sababu ya Muislamu an yadkhula bihadha al-amal aljanna. Na huyu watatu naye ayu alikhwa ni tadhhiya al-um, tadhhiya ya mama. Ndipo tuelewe huruma ya mama na mapenzi ya mama na hanan na shafaqa na rahma ya mama, namna alivyoibeba. Hakuna kiumbe anayemzidi mama ayu alikhwa. Tadhhiya alionayo mama tangu wakati alikubeba fi rahimiha, katika uzao wake, na yeye yuko katika tadhhiya. La tanam, limadha? Liajlik, mpaka wakati wa kukuzaa. Tudhahi binaumiha, anatoa muhanga usingizi wake, anatoa muhanga chakula chake. Anakuambia mwanangu, pengine chakula hakuna, kimebaki kidogo, akakutengezea wewe chakula, umekuja kutoka shuleni, umekuja kutoka wapi, umekuja hivi, akakuwekea chakula chako pale. Ukana unamwambia mamako, haya mama, mbona wewe huli? Akwambia kula mwanangu, mimi nishashiba. Hajashiba, ni kuwa chakula kilichobaki ni hicho peke yake alichokuandalia wewe. Hadhi hiya alwalida ambaye Uislamu ukaja ukatuambia waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa wasayna al-insan biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran hatta idha balagha ashuddah wa balagha 40 sana. Na nusus kama hizi ambazo zinahimiza wajib albir lilum wal ihsan ila al-um, ni kwa sababu ya hii tadhhiya na haya mambo makubwa ambayo anayafanya mama. Katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam akasema inna Allaha qad awjaba laha aljanna,